Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Leo bwana, nimeamua kutembelea huku niweze kuona vitu mbalimbali ambavyo mwanadada huyu bwana akaweza kuvifanya. Hapa yuko zake London, United Kingdom. Na hapa bwana alikuwa street, lakini alikuwa akiimba wimbo wa no reform no election. No reform no election, yuko straight.
No reform, no election. No election. No reform, no election. No election. No reform, no election. No reform, no election. No election. No reform, no election. No election. No reform, no election.
Na kaja tu hapa akaandika kwamba no reform no election. Na maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi. Huyu akasema kwamba my sister I love you so much from the moon and the back. Huyu akaja akasema sasa hivi hata Diamond Platnumz akikaa na Rihanna jukwaa moja watu kwamba watu hatuna habari naye, tumempotezea. Nguvu ya Mange Kimambi inaonekana isee. Huyu akaja akasema yani wamebuma mpaka basi. Mimi ndo niliwaunfollow kitambo wasanii wote, sina muda wa kupoteza. Yani mimi hata nimewasahau kabisa. Kwa sababu kwamba nasemaje, wanawake wanaweza kukudanganya kama hauna akili wewe, kwamba kama hauna akili wewe ndo kwisha. Anasema kwamba yeye Mange Kimambi amewafollow wasanii wote, lakini anawaambia mashabiki zake waunifollow wasanii wote. Huyu akaja akasema pia kwamba dada wa taifa, mwili wako ni mdogo, lakini unavyopelekesha taifa utadhani una mwili wa tembo. No reform no election. Yeye akasema kwamba wapi, anawapelekesha wajinga wenzie na kuwashawishi waige Kenya. Anasema mmeona Kenya wanavyojifanya wenyewe, kwamba mmeona Kenya wanavyojifanya wenyewe. Anasema maandamano yamejaa majambazi tupu na Mange Kimambi anataka iwe hivyo Tanzania. Huyu akasema kwamba jifunze kwanza kuandika na mdomo wako ulivyokukaa kama nguruwe, punguza wivu na roho mbaya. Huyu akasema pia kwamba mbona hapo umeshapelekeshwa tayari, ndio maana umejibu na umefollow page yake. Kama kweli hutaki Mange Kimambi akupelekeshe, basi mwani follow. Huyu akaja akasema anatupelekesha wenye akili timamu na sio wapumbavu kama wewe, tumbo kubwa kama kiroba cha taka. Huyu akasema kwamba dada wa taifa bwana, ule basi kidogo unenepe kidogo maana da. Huyu akaja akasema ukinenepa wewe inatosha, kwa sababu kwamba nenepa wewe, hujui miili ya wanaume matajiri wewe. Watanzania siku anasemaje huyo? Anasema umependeza sana, ila kwa nini hujaniambia nikuletee hata kabakuli kafirigisi jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba like za wa kwanza kucomment like hapa, kwa sababu kwamba my dream body. So watu wanasema Mange Kimambi anenepe kidogo, lakini huyu hapa anasema huo ndo mwili wa ndoto yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nakuomba sana uwe tofauti wewe, usifike huku aisee, itakuwa deep sana. Yakasema kwamba jitahidi huo unakula hivi hivi kwenye maandamano, gari ya maji washa yatakutupa mbali. Kwamba jitahidi uwe unakula kula hivi hivi kwenye maandamano, gari ya maji washa yatakutupa mbali. Okay. Huyu akaja akasema huyu hapa akaja akasema Mange Kimambi umedamshi sana, no reform no election. Huyu akaja akasema sijui kwa nini nikiona posti ya Mama Kenzo huwa najisikia kufurahi. Napenda vile ambavyo huwa unatuvuruga wakubwa na matumbo, huwa unawavuruga wakubwa na matumbo yao aliyoshiba dola za mikopo. Huyu akaja akasema nimewaza leo upo kimya.
Anasema ukiwa bize tupostie hata mdoli tujue uko salama. Kwa sababu kwamba ni Mange Kimambi, yani umbea ndo unakufanya mpaka unakonda hivyo jamani, dadangu. Anasema pumzika basi. Ndo mwisho wa siku baki mifupa jamani. Kwa sababu kwamba sema dada, una matiti mazuri. Huyu akaja akasema huu ni mtego, anawekewa mtu, haiwezekani, una jeuri ya kupost location hivi. Anasema turushe tu roho Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kitaalamu hii Mange Kimambi wewe ni malaika, anasema na sio binadamu. Unatembea na roho zetu. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana. Nasema unaonekana pia unanukia vizuri. I wish nijue unatumia perfume gani. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi hebu jaribu unga wa lishe basi. Huyu akaja akasema pia kwamba unaipigania sana Tanzania. Lakini ulikula nini aisee, mwili ukabaki kama njiti za kuashia moto. Huyu akasema kwamba hii inaonyesha wazi akili na moyo wa kupenda haki na kupigania dhuluma, sio mpaka uvae au shungi. Huyu akaja akasema pia kwamba kiboko yao umependeza sana, mapochi, viatu, shikamoo dada. Mange Kimambi akitetea wanyonge anakuwa mrembo sana jamani. Huyu akaja akasema mashallah, mwili wa ndoto zangu kabisa. Huyu akasema pia kwamba hatukatai, tunakukubali ila zingatia mlo kamili. Huyu akasema pia kwamba akanenepeshe mwili basi kidogo Mange Kimambi. Huyu akaja akasema pia kwamba nani anataka ufati bambam. Anasema hata bule hutongozwi, muache awe hivyo hivyo mwembamba. Nakupenda bure Mange Kimambi. Yaani sasa hivi naona unazidi kuwa mzuri, sijui ni kwa nini. Mange Kimambi huku kwamba huku sauti Mwanza tumegeuka kwamba tumegeuka bunyokwa. Watu wako serious, wasanii wanatuletea tisheti. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, ni wa Akasema kwamba Mama Kenzo kishepu chako kinanimaliza mwenzio. Huyu akasema pia kwamba ila kaka dada bwana ni kabaya na hakaelewi kitu aisee, kembamba kweli kweli.